Tunakuambieni wazi, na nyinyi mnaokurekodi rekodi zitoke kama zilivyo, na wala msiogope akamatwi mtu. Kama ukamatwa mimi na sikamatwi, kwa sababu situkani. Ningekuwa natukana navunja sheria sawa, situkani, sivunji sheria. Unakwenda kazini saa 4 na umelala na mtungi, kazi hazifanyiki, nchi inadorora. Leo anakaa mtu huko TANESCO, utafikiri kapewa mtoto mdogo na kidoli anachezea, umeme unawaka huo ndio umezimika huo, alafu mwenyewe anaamini yupo kazini hivyo. Hali ya Azimio au ya Temeke mnaijua hamijui? Umeme shekhe unauona tu huo, watu wanapiga kelele mpaka kwenye msikiti, katikati ya swala umezimika, mara unawaka sasa huo, anaendelea na tahiyatu. Akikaa na yeye tumuamshe, tumkumbushe mtendaji wa TANESCO, watu wa Tanzania hali yao ya kiuchumi ni duni. Unapouchezea umeme, A, unawaharibia vyakula vyao, lakini B, unawarudisha nyuma kiuchumi. TV zinaungua, mafriji yanaungua, mtu anaanza upya tena. Waambiwe, tunakupeni nafasi mukatupambanie, mukawakumbushe. Kuna watu ikiungua friji saa hizi saa 7:30 hii, saa 9 imekuja mpya. We mtoto wa shangazi yangu, ikiungua leo nyingine lini? Baada ya miaka 3. Pesa yenyewe mpaka unanunua friji umeweka weka ukitoka kwenye itima. Mgao wa itima 200 unadunduliza 100 hiyo. Kila ukiweka unahesabu kabisa na upotei hesabu. Itima zikigoma mtaani unanuna, sababu ndio mpango wako wa kupatia TV. Sasa mtu kama huyu ndio inaungua TV yake, friji yake, mjoto wa Dar es Salaam inaungua feni. Tunaokupeni nafasi, katusemeeni mahala kunako stahiki.